Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkinga mkoani Tanga wamefika hadi ofisi ya chama wakipinga matokeo ya kura za maoni katika jimbo hilo wakidai kuwa haukuwa huru na haki. Wanachama hao wameutuhumu uongozi wa chama hicho wilayani kwa kile kilichodai kuwa ulikuwa tayari una mbunge wake ambaye walikuwa wakihakikisha anaibuka na ushindi. Taarifa kamili na Mbonea Herman.
Wanachama hao 24 ambao walikuwa wakiziwakilisha kata za Moa, Sigaya, Mayomboni na Mkinga wamesema wamechoka kuchaguliwa viongozi, wakidai wao ndio wenye dhamana ya kumchagua kiongozi wanayemkubali. Mbali na kuiomba TAKUKURU kuchunguza uchaguzi huo, wamesema wako tayari kukihama chama hicho ikiwa mgombea aliyepatikana kwenye mchakato wa kura za maoni ataonekana ameshinda kihalali.
Kwa mfano kata yangu ya Moa, nina hakika mgombea wangu alipata kura 400, 415, 85, lakini najajikuta mgombea huyo amepata kura 200.
Kwa mazingira ya makusudi, katibu wa chama wa wilaya ya Mkinga, yeye na mwenyekiti yake na jopo yake wameamua makusudi kuvuruga uchaguzi wa kura za maoni ndani ya chama katika kulazimisha kupita mtu mwingine.
Nina imani na chama changu, lakini kutokana na uchaguzi uliofanyika au si uchaguzi wa haki kabisa.
Mmoja wa wanachama hao Kesi Asumani amesema jimbo hilo limekuwa na mwamko mdogo wa maendeleo na walichokuwa wakitaka katika uchaguzi huu ni kuchagua kiongozi ambaye kwa pamoja wangekuwa na kasi ya pamoja ya maendeleo ya eneo hilo.
Ameacha mambo mengi, hatuna hata moja. Sisi hatuna maji, shule hatuna, hospitali umeme hatuna, kila kitu si hatuna.
Katibu wa CCM wilaya hiyo Mathias Nyombi alipokuwa akijibu malalamiko hayo amesema uchaguzi huo ulikuwa huru na haki na hapakuwa na uchakachuaji wa aina yoyote.
Mimi kama mtendaji mkuu nasema matokeo hayakuchakachuliwa, matokeo yametoka kama yalivyokuwa yamepangwa, isipokuwa kwa hiyo kata moja ya Moa ambayo Mheshimiwa Omar Mwasingo kuna mapungufu kidogo, hayo tunajaribu kuyashughulikia. Hata hivyo, hao waliokuja tumeongea nao na tumezungumza nao na yale waliotuambia tumeyazingatia.
Baadhi ya maeneo ambayo yana malalamiko ya aina hiyo ni pamoja na jimbo la Muheza, jimbo la Korogwe mjini na hata jimbo la Korogwe vijijini. Mbonea Herman, Star TV.